Sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita. Akalala tena, naye akaenda akalala tena. Bwana akamwita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akakwenda akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye Samueli akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kenda 9 inasema hivi: kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama mwanzo, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, mimi hapa, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akasema, Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yote yale yaliyonenwa ama yaliyosemwa juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Amen. Naweza ikaa tusome usemi wa mwisho,
You might be seated. We read another verse.
kitabu cha Matendo ya Mitume
We are in the book of Acts of Apostles
sura yake ya 9.
9.
Matendo ya Mitume sura yake ya 9.
Act of Apostles chapter 9.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
lakini Saul akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. 3. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafula ikamwangukia kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Samuel, mbona unaniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndiye Yesu unayemuuzi wewe. 6. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakasikia sauti, wasione mtu. 8. Sauli akainuka katika nchi ama katika udongo, na macho yake yalifumbuka, hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 humo, hali wala hanywi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo Yesu asifiwe tena.
The name of the Lord be praised.
Ongeza makofi makubwa kwa ajili ya Bwana.
Can you put your hand and celebrate the name of the Lord?
Ongeza vigelegele kwa ajili ya Bwana.
Can you add more? Can you celebrate the name of God?
Maana leo ni Jumapili yako ya kwanza
Because today is your first Sunday
ndani ya mwaka wa 2026.
in the year 2026.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako umebarikiwa wewe mshindi wa 2025.
Tell your neighbor you are blessed because you are a winner of 2025.
2025
2025,
najua ilikuwa na machallenge nyingi.
I know it had a lot of challenges.
Ulipitia mambo mengi.
You went through a lot of things.
Pana mengine unaweza ongea
There are even things that you can speak,
na pana mengine hauwezi ongea.
but there are things that you were not able to speak because there were sorrows, but there were also times of joy.
Maana palikuwa magumu na palikuwa pia furaha. Mwaka inapokuja haikuoneshe mabaya tu.
When the year comes, it doesn't show you the evil part of it.
Na kila mtu ambaye alikomala kiroho alielewa kama hata katikati ya mabaya
And everyone who grew spiritually, he understands even in the midst of evil, there is still the word of God.
pana usemi wa Mungu. Si kila mabaya inatokana na shetani.
It's not every evil that comes from the devil.
Pana ingine mabaya Mungu anayaruhusu
There are certain evil that God permits
ili kwamba akupatie ushuhuda.
so that he gives you a testimony.
Pana wengine walikomala bila ushuhuda.
There are certain people who grew without a testimony.
Pana wengine mnapoongea mambo ya kitoto,
Others, when you're talking about childish things,
mnapoongea yale ambayo mmepitia, yeye hajue la kuongea juu hakuipitia.
when you're talking about what you did in the past, he doesn't have anything to do because he never gone through that.
Lakini pana wengine ambao maisha yao yote
But the other people, their entire life,
ni ushuhuda kuanzia day one.
it is a testimony since day one.
Nikisema hivyo acha nikwambie, pana wengine wanaweza ongea mateso
Now, when I'm saying this, let me tell you, there are people who can speak about suffering,
na pana wengine hawajue mateso ni nini.
and there are people who don't know what suffering is.
Pana wengine walizaliwa vitu vyote vimeandaliwa kwa ajili yao,
There are certain people, when they were born, everything was there for them.
na pana wengine watateseka kusudi wavipate.
But others will have to suffer to have something.
Sasa hiyo yote si kwa hali mbaya, kwa wamoja ni ushuhuda, ili kwamba kesho wakikutana na wengine waelewe pana Mungu anayetosha mtu chini
Now, all these things is not for bad. For certain people, it's a testimony. So that tomorrow when they meet certain people, they will understand that there is a God who brings someone from beneath and take him on high.
na kumpandisha juu. Ndio maana Daudi atasema, wewe Mungu ndio unainuaka mtu kumtosha mu mavumbi na unamwikalisha karibu na wafalme.
And that's why David will say that you are the God who brings someone from beneath and you take him from the dust and you make him sit with the king.
Sababu gani?
Why?
Ni sababu Daudi maisha yote ilikuwa maisha ya machungu, maisha ya kuchunga kondoo,
It's because David, the whole life, it was a life of sorrow, a life of being a shepherd.
tena kondoo ambaye si zake,
And is keeping the sheep which is not his own.
maisha ya kusaulikana hata na mzazi aliyekuzaa.
The life of being forgotten even by his own parent.
Wakati Samuel anakuja kumpaka mafuta, Biblia inasema anauliza watoto wa Yese mko wapi?
And when Samuel came to anoint David, the Bible says that he's asking the children of Jesse, where are they?
Wakati wanapresente watoto, Daudi hakukua, maana kazi yake haikumruhusu abakie kunyumba.
And when they present the children of Jesse, David was not there. Because the job of David did not allow him to remain at home.
Na ndio maana wakati wa kupaka mafuta alikuwa haiko.
And that's why in the time of anointing, he was not at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka Yese anasema watoto yote hawa.
And that's why Jesse said, these are all my children.
Ni kusema kama Mungu haone mwaba,
What does it mean? If God does not see among these guys,
manake hakuna tena kwa Mungu atatafutia.
it means God will not look anywhere else.
Ambia mwenzako atokwe waliosauliwa.
Now tell your neighbor, even if you are forgotten,
Kuko siku Mungu atafanya ukumbukwe.
there is a day that God will make you be remembered.
Mungu akipenda wakukumbuke, hatembee na matematiki za wanadamu.
If God wants you to be remembered, he does not work with the mathematics of man.
Mungu akiamua wakukumbuke, hakutembezake haraka, anakuachaka nyuma kwanza kusudi wanadamu wamalize akili zao, kisha pale ndio Mungu anaanza yake.
If God decides to remember you, he does not push you fast. He leaves you behind so that men will finish their intelligence. Afterwards, God will start doing his own.
Ndio maana Biblia inasema hekima za wenye hekima wa dunia
And that's why the Bible is the wisdom of the wise.
zinafikia mwisho,
The end of the wisdom of the wise, that is where the wisdom of God starts from.
joko ya Mungu inaanza. Yes, uliza watoto,
Yes, sir, you gave birth to children,
lakini tunaona mbatoto yako haukumbuke Daudi.
but we are seeing among your children, you don't Remember about David.
Biblia inasema hata prophet wakati banamletea watoto, anabaangalia mwakili zake, anasema unjo anamérite kuwa mfalme.
The Bible says that even a prophet, when they brought the children of Jesse, he looked at the children and his own mind, he said that this one deserves to be a king.
Wakati anataka mpaka mafuta, Mungu anaambia Samuel, hapana, mie Mungu siangalie sa wanadamu.
Now, when you want to anoint him to be a king, God said, no, Samuel, I, God, I don't look like man.
Mie nikisema nichagule, siangalie background ya jamaa, siangalie kisi familia inaendaka.
If I want to choose my man, I don't look at the background of the family. I don't look the way the family goes.
Mimi naanzia na mtu ku zéro pour que nimfanye héros wa jamaa.
I start with someone from zero and to make him a hero of the family.
Mie Mungu nikitafuta mtu sitembee na muonekano wa nje, maana najua critères zangu mie Mungu haiko sasa.
I, God, when I'm looking someone, I don't walk like a physical appearance. Because my criteria, they are not like human beings' criteria.
Biblia inasema wa pili anapita, watatu anapita, lakini bale bote haikukuwa njo choix ya Mungu.
And the Bible says that the second came, the third came, but all of these guys, they were not the choice of God.
Mungu, choix yako ni nini?
God, what is your choice?
Choix ya Mungu ni vilivyosarauliwa vipatie heshima.
The choice of God. It is what has been undermined. To bring it and give it honor.
Daudi, namna gani utazania wewe njo unateswa?
David, how will you think that you are the only one who is undermined?
Hauteswe Daudi.
No, you are not suffering, David.
Kusudi uchunge taifa,
For you to take care of the nation, you have to know how to take care of the sheep.
inabidi ujue chunga kondoo. Ndio maana ukiangalia kila mtu Mungu alipatia uongozi, alimrudisha kwanza kuchunga kondoo.
And that's why you will see every time that God has given leadership, God will first take him to keep or to guard the sheep.
Ndio maana Yesu ye peke pour que akamate kanisa na aiongoze, atajiita mchungaji wa kondoo.
And that's why even Jesus, to take the church and to lead the church, he will first call himself a shepherd.
Atasema mie ndio mchungaji na kondoo zangu zinasikia sauti yangu.
He will say, I'm the shepherd. And the sheep, they hear my voice.
Ndio maana sasa muita Musa, haijalishi kwa Musa ulikomalia,
And that's why when he called Moses, no matter where Moses grew up, but you will go up first
lakini utarudia kwanza uanze formation ya kuchunga kondoo kusudi uchunge Israeli.
to be trained how to keep the sheep for you to keep Israel.
Yusufu atoko wale namna gani, utarudia kwanza uchunge kondoo kusudi kuwe premier ministre kesho.
Joseph, no matter how you're growing, you will first go back to keep the sheep before you become a prime minister tomorrow.
Nataka ambia mtu, position ya uko nayo haidétermine mwisho ya mateso.
I want to tell somebody, the position you have, it does not determine the end of suffering.
Inaweza onekana ya chini sai, lakini uko mu formation divine, na formation ikiisha, pana taji utapata, na ile taji utatawala sasa.
It can be very low. But you are in training. And when the training is done, there is a work that you receive. And on that you will have the Hallelujah.
Haleluya!
In 2026, I proclaim that may God takes you from one dimension and to take you in another dimension.
2026 natangaza hivi, Bwana akutoshe mu dimension moja, akupandishe mwingine dimension. Umetumikiana vya kutosha, umelearn vya kutosha.
You have served people for long. You have learned a lot.
In this year may the Lord give you your only company.
Na hii mwaka, acha Mungu akupatie kampani yako.
Bwana akupatie kazi zako, usitawale peke yako.
May the Lord give you You dominate over it alone.
Umesoma akili za watu sana, umepata hekima ya mingi.
You have learned the wisdom of man. You have learned and you have received knowledge.
Anza yako.
Now you have to start your own.
Haleluya.
Hallelujah.
Mateso yote si mateso.
All suffering is not just suffering.
Ndio maana Ayubu alipoelewa hayo, akaelewa kama nikiwa mtakatifu mbele za Bwana, hata mateso ikuye namna gani,
And that's why when Job understood, he understood that if I'm holy before God, even if suffering can come anyhow,
as long as siyamkosea Mungu,
for as long as I haven't departed from God, what has a beginning has an end.
kinachokuwa na mwanzo kina mwisho pia. Pana mwanzo ya mateso, pana mwisho ya mateso, pana kuanza mwaka na machungu na pana kuimaliza na kelele za shangwe.
There is a beginning of suffering and there is an end of suffering. There is starting the year with tears and there is a finishing the year with joy.
Biblia inasema wale wote wanaopanda kwa machozi, kila mpandaji anapanda bila furaha, sababu anajiuliza, je, mimea hii itakomala?
The Bible says that all those that sow in tears, every sower, he sows without joy. Because he's asking himself, will this crop grow?
Je, nitapata jua?
Will I have the sun?
Je, nitapata mvua?
Will I have the rain?
Je, vidudu havitakula mimea?
All these insects will not affect the crop.
Anapanda na machozi makubwa, lakini nampenda Bwana, maana muda wa kuvuna ukifika, hata waliodharau ulichokipanda kesho wanakuya tarajia kwako.
He's sowing with tears. But I love the Lord. Because the time of reaping when it comes, even the people undermining what you put in the ground, tomorrow they will come to ask you.
Natangaza 2026, natangaza 2026.
I proclaim in 2026. I proclaim in 2026.
Ulipanda 2025 kwa machozi, hiwe mwaka yako ya kuvuna sasa.
You have sown in 2025 with tears. But this year is the year of harvest.
Anza vuna kuanzia janvier, février, mars, avril, mai, juin mpaka Desembre.
Start harvesting from February, March, April, May, June, up to December.
Uishi maisha ya heri, uishi maisha ya raha.
You live a life of joy. You live a May God wipe your tears.
Bwana apanguse machozi. Haijalishi ulimaliza mwaka namna gani, ulimaliza na machozi makubwa.
No matter how you end the year, you end the year in tears.
Natangaza leo Bwana akupe neema mpya.
I proclaim today, may God give you a new grace.
Hii mwaka usitaki uishi sawa wengine,
This year, you shouldn't want to live like anybody else,
maana mateso yako haitakuwa sawa wengine.
because your suffering will not look like others.
Yusufu,
Joseph,
umesingiziwa,
you have been lied for, and then we are seeing you in the prison.
tunakuona mgereza. Kumbi gereza ndio njia ya ufalme.
Now, the prison, that is the way of royalty.
Yusufu angekimbia gereza,
If Joseph ran away from the prison, he would not have been a prime minister.
angelikuwa premier minister. Usikimbie mateso.
Don't run away from suffering.
Mwaka huu usiseme Bwana amekuacha.
This year, don't say, oh, God has left me.
Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde
David says, even though I go through the shadow of darkness, I will not be scared.
la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya yote.
All evil.
Sababu gani?
Why?
Gongo lako
Because your staff
na fimbo yako
and your baton, they strengthen me.
yanifariji. Wakati utakutana difficulties za maisha,
Whenever you find difficulties of life, just tell God you are with me.
mwambie Bwana uko nami. Haleluya.
Hallelujah.
Najua mtu mwa kupitia muhali ya aicheze sa batoto wengine, mtu mwa kuchezaka mbutoto yake,
You know, someone who did not play like other children when he was still young,
akikutana bebiko banaongea zile habari za mbutoto,
when he meets certain people who are speaking about the stories that they did in the past, he is feeling good about what they are talking about.
anasikia buro. Juu ya nini? Kuko vya alimisi.
Why? Because there is some part of his youth he missed.
Acha nikwambie, mateso yako
Now, let me tell you something. Your suffering is a testimony.
ushuhuda. Haleluya.
Hallelujah.
Mateso yako ni ushuhuda, na hiyo ushuhuda ili kwamba uimarishe wengine.
Your suffering is a testimony. And that testimony is for you to strengthen others.
Kwa mwaka huu unatembea na somo
Now, this year, we are working with one topic that says,
ambayo inasema ukubali
answering
wito.
the call.
Haleluya.
Hallelujah.
Kubali wito.
Answering the call.
Hii mwaka naamini pana watu Mungu atawaita
In this year, I believe that there are people God is going to call.
kwa hali moja ama nyingine.
In one way or the other.
Pana watu ambao Mungu atawaita
There are certain people that God will be calling for them to serve him.
ili wamtumikie. Pana watu Mungu atawaita ili wawasaidie wengine.
And others, God will call them to help others.
Pana watu Mungu atawaita ili wajibu mahitaji ya wengine.
There are certain people that God will call to answer the need of others.
Katika ile yote, katika kila apeli, ukiipata katika ndoto,
And in this whole thing, and in every call of God, if you receive it in a dream, if you receive it in a vision,
ukiipata katika maono, ukiipata unapotembea,
if you receive it as you are walking,
yatumikie kwa hii mwaka.
walk on that call that God has told you about.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua pana watu wengi
You know, there are a lot of people.
kusudi baelewe kani Mungu anasema,
For them to understand that it's God who is saying, they have to see prophets.
inabidi banabii. Sikuona Ibrahimu anapokea anapata nabii
I did not see Abraham receiving prophets at his home
purki akaribishe malaika kwake, lakini alisoma nature
for him to welcome angels in his house. But he just looked at the nature
akaelewa hii kalite ya aba watu
and he understood that the quality of this man, they are not normal men.
haiko watu ya kawaida. Sasa katika mie kuwaona roho ya kuwasaidia, kumbe alipowasaidia profesia ya Isaka ikatimilika.
And as I'm seeing them, the spirit of helping them. Now, when he was helping them, the prophecy of Isaac, it was fulfilled.
Lutu hakuambiliwa kama sie njobe tunatoka na Ibrahimu ndugu yako, lakini wakati tu aliwaona akasema hivi, bali mtendee batoto baba bagenyi mabaya,
Now, Lot, he was not told that we are the one that coming with Abraham. That when he just looked at them, he said, instead of doing evil thing to the neighbors, I'm giving you my children.
na wapatie watoto wangu, muwafanyizie ubaya yote.
Do whatever evil you can.
Kumbe anapokaribisha na kuwaficha wale,
Yet when he hide these guys, He hid his own generation.
Anaficha kizazi chake. Mungu akufungue macho hii mwaka.
May God open your eyes this year.
Usione kama wengine.
Don't look at everyone.
Kwenye wengine wanaona échec, wewe una réussite.
Where other people are seeing failure, you are seeing success.
Kwenye wengine wanaona havitaendeka, wewe unakuendeka.
Where other people are seeing it will not go well, it will go well.
Wakati wanadharau wengine, wewe usibadharau.
When they are undermining others, don't undermine them.
Ule mwolizarau leo anaweza kuwa msaada kwako.
The one that you undermine yesterday can be a help.
Mwanadharau leo anaweza saidia watoto yako.
The one that you undermine today can help your children.
Formule ya baraka ni moja.
The formula of blessing is one.
Jifunze kumheshimu aliye karibu yako, hata hana kitu sai.
Learn to respect the one next to you. Even if he doesn't have anything.
Jifunze kumkamata wa zamani, sababu future yake
Just learn how to take value. Because his future,
hauijui.
you don't know about it.
I remember wahubiri wa dimanche iliyopita,
The preachers of last Sundays, and Esther said that Bethlehem, you are very small,
Esther akasema hivi, Bethlehem uko mdogo, lakini unaweka baraka za ajabu ndani mwako.
but you carry too many blessings.
Pana wale watu
Now, there are certain people like that.
ukiwaona leo tamani, ukibaona leo unawadharau, ukibaona leo hawana maana, habaezi vutia.
When you look at them today, you don't admire them. When you look at them, you undermine them. When you look at them, they don't have value. They can't attract.
Lakini bale batu banaweka neema ya ajabu kwa kesho.
But those people, they carry a grace.
Bale batu banapeleka neema kubwa.
Those people, they carry a certain grace.
Wewe jiwekee tu karibu yao.
Just keep them next to you.
Hii mwaka kanisa, acha nikushauri, usikosane na mtu, achana na mtu kwa uzuri, lakini msikosane.
Now, this year, church, let me give you an advice. Don't have a problem with anybody. Leave everyone with goodness. But there should not be problem among you.
Nani angelijua kama Ibrahimu bangiachana na Lutu mubaya, hangeliokoaka Lutu?
Who knew that if Abraham, he left Lot in the wrong way, he could not help Lot in the future?
Kama Lutu aliokoka ni juu ya Ibrahimu.
If Lot was saved, it because of the relationship with Moses.
Ibrahimu anaambia malaika, munenda wapi?
And Ibrahim said to the angel, where are you going?
Anaomba tunenda angamiza Sodoma na sasa kule Ibrahimu akaelewa, ndugu yangu Lutu anaishi kule.
And he said, we are going to burn Sodom and Gomorrah. And Abraham understood that my brother Lot is there.
Anaambia sasa kule kwa mnenda, ukikutana watakatifu,
And he said, where are you going? If you met the saints, the holy ones,
mkikutana 20, anaambia no Ibrahim, tukikutana 20 bale watu hatutawaangamiza.
he said, if you meet 20, the angel said, if we meet 20, we will not destroy the whole city.
Ibrahimu anawaza mjamaa Loti abaenee 20, anashuka.
And Abraham thought again. He said, in the family of Lot, they are not even 20. And he went down. He said, if at least you meet 10.
Mkikutana 10, anambia
He said, if we meet 10, we shall forgive the whole city.
tutasamehe wale. Ibrahimu anawaza inawezekana kuko bashachanganyikiwa, mkikutana 5 kusudi tu aokoe.
And Abraham think again. Maybe there are people who have been destroyed. If you meet 5 at least, so that it's safe.
Unaweza achana na mtu kwa uzuri.
You know, you can separate with someone in the good.
Mwambie ndugu yangu, nimeelewa hatutembee tu vizuri.
Just tell your neighbor, I understand we are not walking alone, okay?
Njo Ibrahimu alilaga Lutu,
And that's how Abraham waved Lot.
akaambia Lutu, tufanyaje?
He said, Lot, what can we do?
Appel yangu haiko yako.
My call is not your call.
Kwe mimi naenda sio kwe mimi naenda.
Where I'm going, I don't even know where I'm going.
Na bibi yangu hayo kwe tunaenda.
Even my wife doesn't know where we're going.
Nami peke siyo.
Even me, I don't know where we're going.
Juu Mungu aliniambia tu nitoke.
Because the Lord told me, leave.
Yeye ndio ataniambia kwendenda wapi.
He's the one who is telling me where we're going.
Akaambia Lutu, chagula ndugu yangu.
And he told Lot, now choose, my brother.
Utaacha njoo kwenda.
Where you will live is where I will be going.
Ukienda gauche ndaenda droite.
If you go on the right, I'll be going on the left.
Ukienda yulu ndaenda chini.
If you go on the north, I'll be going south.
Ya maana ni moja, tuchunge relationship, lakini tuachiane njia.
The most important thing is let's keep the relationship. But let everyone go his way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii mwaka haiko mwaka ya kujitenga na watu ovyo.
This year is not the year of separating with people in the wrong way.
Sababu ule mtu haujue kesho mtakutana wapi.
Because you don't know where you'll meet that person.
Haujui atasaidia watoto yako namna gani.
You don't know how he's going to help your family.
Haujui atakusaidia je.
You don't know how he's going to help you.
Mwambie ndugu yangu, ni kazi njoo haimarshe kati yetu mimi na wewe.
Tell your neighbor, the work is not going okay between us.
Wende anza yako na mimi nianze yangu.
Go and start your own work, or your own business. Let me stay with this business.
Nikipata baklia bebiko na bioko navyo
If I have clients that have that need your services, I will send the client.
ndakutumia hapo, na ukipata byebiko nayo niletee havyo.
And if you have clients that need my services, bring them to me.
Tunaachana kwa amani, sababu kesho ni fumbo.
We separate in peace. Why? Because tomorrow is a mystery.
Ambia mwenzako kesho ni siri.
Tell your neighbor, tomorrow is a mystery.
Unaona, ni kama vile mzazi anabeba mimba, mkichwa yake anaiwaka tu mimi nabeba mtoto,
You know, it's like a parent who is pregnant. Now, in his mind, he knows that I'm having a baby in my belly.
lakini hayue vingine.
But he doesn't know any other thing.
Hello?
Hello?
Anatundazala.
You know, I will give birth.
Mais réalité ya kuzala nayo,
But the reality of giving birth,
hata ba daktari na biko na mashini zote
even doctors who have all these machines, sometimes they miss it.
huko sawa wanapiga swat. Nakumbuka wakati Astrid anazaliwa,
I remember the day Astrid was born.
Mwanzo unatatone.
We were guessing.
Niambia bibi yangu ndazala fille,
I told my wife, you're going to give birth to a girl.
na anasema ndazala garçon.
She said, I'm going to give birth to a boy.
Sasa tunaenda kuscan, mtoto anafuchika sex.
When we went to a scan, we couldn't see the gender of the child.
Tukaenda kuscan 5 fois,
We went to the scan 5 times, but we never found the gender of the child.
hatupate sex ya mtoto. Tukaviacha.
And we left it.
Ni kusema hata mzazi anajua kama tuko kekiko mtumbo yake,
It means that even the parent, he knows that there is something in my stomach, in my belly.
lakini hayue future ya kekiko mtumbo yake.
But he doesn't know the future of whatever is happening there.
Kila mwalizala president hakuyuaka mtoto wake atakuwa president.
Everyone who gave birth to a president never knew that he's giving birth to a president.
Mwanjo niko natembea,
And one day I was just walking,
kaona hawa batu benda bazimu munjia,
and I saw these mad people on the streets.
kala chini,
And I sat down,
kawaza mingi,
and I had much thoughts going through my mind.
nikajiambia mwakili yangu, kali huyu naye mamake alikuwa iko na munyangula
And I told myself that even this guy, his mother was, throwing him in the air, receiving him again.
na iko nasema utakuwa president.
And he told him, one day you'll be a president.
Ni kweli?
Is it true?
Kweli?
Is it true?
Kali unaye mzazi wake alikuwa na future ya juu yake.
That one day his parent also had a future about him.
Mzazi alikuwa anawaza juu yake kesho.
They were also thinking about him.
Na ukiangalia wale, utajiuliza nini ya special nilifanya?
And when you look at these guys, you will ask yourself, what is the special thing that I did?
Acha nikwambie, haukuwa mzuri.
Now, let me tell you the thing. There is nothing good you did.
You don't have money.
Hauna pesa,
You don't have anything.
hauna kitu.
Only the grace.
Yenye uko nayo ni neema.
Neema ya Mungu ndio imekufanya ukue gisi huko.
The grace of the Lord. That is what has made you the way you are.
Usijipige kifua.
Don't beat your chest.
Haukufanya kitu.
You never did anything.
Wende tembea hapa muvile, uone banaume biko bananyangula makoli kukichwa.
Now go in town. You see how men are struggling, carrying load.
Wewe peke utajiuliza, Mungu, nini ya mie nilifanyaka?
You tell yourself, God, what did I do?
Hautumikake sana kusudi uréussir.
You don't work too much for you to succeed.
Kuko babosere huku nje.
There are people working a lot.
Mwenyewe wewe peke ukiona unaweza ambia Mungu, patia huyu kwanza.
Until if you look, you can tell God, give this one first.
Patia huyu kwanza, mie uniache kwanza.
Give to this one first. And you will leave me.
At least
At least I'm okay.
mie niko bien kwanza.
I'm okay.
Patia huyu kwanza.
Give this one.
Life.
Maisha.
Maisha. Usijitape.
Don't feel proud. Don't go around feeling proud about yourself.
Usijipige kifua. Hii mwaka haiko mwaka ya kujipiga kifua.
This year is not a year of beating your chest.
Hii mwaka ukirealize kitu, piga magoti.
If you do something great this year, just kneel on your knees and say, Father, it's by your grace.
Mwambie Baba, ni kwa neema yako. There are people banapanga kukushinda,
There are people who plan more than you,
lakini balishashindwa achieve hata kidogo ya balipanga.
but they have not even achieved a small fraction of what they have planned for.
Wewe ukifaulu ni neema.
But if you succeed, it's the grace of God.
Katika hii mwaka tunatembea na hii usomi ambayo inasema
And in this year, we are walking with this topic that says, answering the call.
kukubali wito. Acha nikwambie hivi, wito haiko tu ya mzuri.
Now, let me tell you the truth. The call is not only in the positive parts.
Pana wito pia yenye ukiona naamua uikimbie.
There is a call which when we see it, you decide to run away from it.
Yesu aliitika kukuya kudunia,
Jesus, he accepted to come in the world.
yeye peke aliitika.
He accepted on his own will.
Ukisoma maandiko, ye peke ndio alisema nitaenda, lakini sasa aliitika alipoona sasa dunia,
If you read the Bible, he accepted. He said, I will go and save humanity. But when he accepted, when he saw the world,
akaona filme atakayopitia.
he saw the movie, that the things that you have to go through.
Yesu anaikala kumulima wa Gethsemane.
Now, Jesus is at Gethsemane.
Pale ku Gethsemane ni salle ya sinema.
As Gethsemane, it was like a cinema, movie hall.
Yesu iko naona gisi mateso itaanza,
And he's seeing how he starts suffering.
anaona fimbo ze batampiga, anaona gisi atapeleka msalaba.
And he sees how he'll be beaten. And he sees how he'll carry the cross.
Lakini sana naona ile mateso yote, retour ya ile filme
But when he sees all this suffering, the flashback of that movie
ni jasho ya damu.
is sweating of blood.
Banafunzi biko wana mwanaume kwa vu ya damu mchana,
And the disciples are saying this man is sweating of blood during the day.
ni juu ni mateso ya ajabu.
It's because he's suffering.
Na mwa ile mateso, sikia nikwambie, Simoni Mkirene anaweza kuya anakusaidia msalaba, lakini Hatapanda Goligota.
And in that all suffering, Simon can come and is helping you to carry the But he won't go on Golgotha with you.
Goligota utapanda peke yako.
Golgotha, you will go alone.
Lakini vya vitazaliwa Goligota vitasemewa dunia mzima na itakuwa source ya evanjili.
What will be birthed at Golgotha will be talked about in the world. And it should be a source of evangelism.
Unaweza ona mateso, lakini vya mateso yako itazaa, itaitwa furaha ya milele.
You can see suffering, but what your suffering will produce, it will be called joy if it will pass.
Ukikuwa unapita utakuwa unakumbuka, siku moja nililalaka njala, siku moja nilikosa viato, lakini leo naweza vala viato.
You'll be remembering. One day I slept hungry. One day I never had shoes. But today I can have shoes.
Ukiangalia garderobe yako, unaangalia unasema, Bwana, kumbe na mie ningeweza kuwa na viato 4.
When you look at your wardrobe, you are looking at your wardrobe and you say, Lord, that even me, I could have four shoes, four pair of shoes.
Biblia inasema siku moja palikuwa na mtu mmoja jina yake anamuita Eli.
And now the Bible says that one day they had one person, his name was Eli.
Na huyu Eli alikuwa kuhani mkubwa.
And Eli was a higher priest.
Na katika hiyo muda ni Eli ndiye alikuwa anatawala.
And in these days, it is Eli who was having dominion there.
Na ukisoma habari za wale makuhani na manabii,
But when you read the story of prophets and priests, even kings
hata wafalme walikuwa wanawaogopa sana.
were scared of priests and prophets.
Ni mfalme akuwa wa namna gani kusudi aende pigana vita, ataenda kwanza kwa kuhani mkubwa ama kwa nabii amuulize habari juu ya vita.
No matter how king is powerful, for him to go and fight a battle, he has to go back to the priest or to the prophet to ask the prophet what will happen at the war.
Kwa usemi mwingine, hiyo wakati ni kanisa ndio ilikuwa inaongoza dunia,
Now, in other words, every time, it is the church that was leading the world.
sio kama leo dunia inaongoza kanisa.
It is not like today, the world is leading the church.
Hiyo wakati hakuna kitu kisike kinaweza fanyika bila kuuliza nabii.
In those days, there is nothing that can be done if the prophet is not asked and advised.
Na Biblia inasema Eli alikuwa anaanza zeeka,
And then the Bible says, Eli started becoming old.
pakatokea mtu mmoja ambaye anamuita Samuel.
And someone came, we called him Samuel.
Mama yake na Samuel aliitwa Ana.
The mother of Samuel called Anna.
Ni mwanamke ambaye alikuwa hazai,
She's a woman who couldn't have children before.
na mume wake anaitwa Elkana.
And the husband was called Elkanah.
Katika uzee wa
And in the old age,
Mungu akaamua kumpatia mtoto.
God decided to give them a child.
Na wakati Mungu anaamua kuwapatia, wakamwambia Mungu, ukitubariki si mtoto, not, haiko mtoto.
And when God decided to give them a child, they told God that if you bless us, not a child, it's not a child.
Wewe nikwambie hii mwaka, usiambie Mungu nipe tu,
Now, let me tell you this here. Don't tell God, give me a loan.
yafo yue vile unahitaji.
You have to know what you want.
Na wengine afikia tu Mungu nipe tu vile unapenda.
You know, sometimes other people say, Lord, give me whatever you want.
No, no, no.
No.
Biblia inasema nini?
The Bible says
Fais de l'Éternel tes délices.
that make the Lord,
Mwambie vile unapenda, naye atakupatia vile roho yako ina.
tell God whatever you want, and he will give you whatever your heart desires.
Ana kaelewa, nikilomba tu mtoto, Penina iko na watoto.
And then Anna understood that if I'm asking only a child, now Penina, she's having children.
Halo?
Hello?
Lakini ana précise, anasema hivi, ukinipa mtoto mwanaume,
But she was precise. She said that if you give me a male child,
ni kusema Mungu ukinipa mwanamke
it means God, if you give me a girl, you haven't answered my prayers.
haunijibie sai. Niko na besoin ya mwanaume.
I need a male child.
Hii mwaka kuwa precise mbele ya Mungu.
This year you have to be precise.
Ukianza omba, elewa vile uko naombea.
If you want to start praying, understand what you're praying for.
Probleme ya Bakristo, tunaweza ombea mahitaji hapo.
The problem of many believers, we can pray for a prayer request, and when we say amen, if we ask you, you don't even know what you prayed for.
Sasa tunasema amen. Tukikuuliza haujui hitaji uliombea. Na ndio maana haujui sasa Mungu alikujibia.
And that's why you don't even know when God has answered you.
Juu haukujua na uliombea.
Because you don't even know what you prayed for.
Inabidi kuidentify leo mimi nakia ombea hii.
You have to identify, today I've come to pray for this.
Kusudi saa kitatendeka, umwambie Mungu hii kwanza imejimilika.
So that when something is about to happen, you tell God, this one first.
Uone ngato mwambie Mungu nipe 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 sana kupatia viatu, yali ona huna viatu.
You just go to God and say, God, give me, give me. And then he sees that you don't have shoes.
Unasema Mungu anijibi yake, alikujibia.
And say, God does not answer me. He answered you.
Mejuli omba na uwe unalomba.
But because you prayed without direction and precision,
Ukaona kama hakujibu.
you saw that God did not answer you.
Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema Mungu akampa mtoto mwanaume,
The Bible says that God, he gave Anna a male child, and she called his name Samuel.
akamuita jina lake Samuel. Na huyo Samuel, Ana na mume wake bakaenda bakamtoa mwekalu.
And Samuel, Anna and the husband, they went and they sacrificed him in the altar.
Sasa kumbi kumtoa hekaluni njo ilikuwa mlango ya boy kupata wengine watoto.
And as they gave out him, that was a door for them to receive other children.
Samueli hakuzaliwa yeye peke mwao.
Now, Samuel was not born alone in their home.
Kisha Samueli kuzaliwa, Ana na Elkana balizala wengine watoto.
After the birth of Samuel, Anna and Elkanah, they had more children.
Lakini mtoto umoya wa Ana alifunika watoto yote.
But the first child of Anna, he covered the other children.
Niambie,
Now, let me tell me,
mtoto gani wa mtumbu ya Elkana mwanayua mwingine?
what other child that was birthed from this?
Penina alikuwa anazala kila mwaka,
Penina was giving birth every single year.
lakini hatujua hata mtoto wake umoja, sababu pana utofauti ya kuzala.
But we don't know the name of any of his children. Because there is difference in giving birth.
Kuko kuzala inutile na kuko kuzala utile.
There is giving birth without purpose. And there is giving birth with purpose.
Unaweza zala mtoto umoya na nakuwa historia ya dunia, na unaweza zala umoya dunia yote inakucheka.
You can give birth one child and it become a history in the world. And you can give birth to one child and the whole world is shaming you.
Ni kusema nini?
Now, what does it mean?
Mungu anapokupatia vitu, akupatie vitu ambavyo wengine wataona.
It means when God is giving you things, may God give you things that other people will celebrate you for.
Nuru, Biblia inasema kitabu cha Isaya, nuru yako inakuja, na wakati ile nuru inakuja, mataifa wataitafuta.
And the Bible says in the book of Isaiah that your light has come. And when that light comes, the nations will look up for that light.
Jamaa yako mtoke wa president,
May your family give birth to president.
mujamaa yako mtoke wa gouverneur, mujamaa yako mtoke batu ya maana benye bakisimama kila mtu anatamani.
May in your family governors come from there. May in your family valuable people come from there. When they stand, everyone is desiring them.
Mujamaa yako msitoke machozi.
Let no tears come out of your family.
Mungu atengeneze viuno vyako, atengeneze tumbo yako.
May God prepare your womb. May God prepare your womb.
Akiwa ni watoto wawili watano, ukisimama ujitapie hapo, ukifika pale useme huu ni wangu.
That if you have two children, when you stand to be proud of them, you say, this one is mine. Amen.
Mzazi mwanashindwa sema kole ni mtoto wake,
There are parents that can't even say that this child is mine.
na huko mwingine hata atasema ule ni wangu,
And the other parent, no matter what you do, you see that this one is mine.
na nasikia kofia.
And they're feeling proud of their children.
Inasema Ana wakamtoa mweka.
And then the Bible says that they gave Samuel.
Muda ilipofika,
And the time came,
Mungu anaanza tafuta mtu
now God started looking for someone
mwenye ataremplace Eli.
that will replace Eli.
Sababu gani?
Why?
Eli pana makosa imetendeka.
Because Eli, there are some evil things that have been done in the family.
Watoto wa Eli wamechezea vitu vya nyumba ya Mungu,
The children of Eli, they have played with the things of God.
na Eli akaona, lakini akashindwa waambie.
And Eli saw the evil thing, but he did not restrain them.
Mungu akasirika, hata akatafuta amtoshe,
Now God was annoyed. Now God wanted to take away Eli, but he had to bring someone who will replace him.
lakini ilibidi analeta huko mdogo. Jambo la pili, Eli alikuwa amezeeka.
Now secondly, Eli was already old.
Mungu akupatie watu wenyewe wakati hautakuwa na nguvu, wakuwe nguvu zako.
May God give you people that when you will not be strong, they will be your strength.
Mungu akupatie watu benye saa hautaweza piga hatua tena, baseme mama, umetusaidia sana, leo acha tukusaidie.
May God give you people that when you will not be able to make a step, they will say, Mother, you have helped us, and today let us help you.
You need those people.
Uko na besoin ya bale batu.
Unahitaji wale watu benye saa hautakuwa na uwezo, basimame kuwa nguvu zako.
You need those people that when you will not have strength, to stand and be your strength.
Ndio maana Musa anachoka, maana anazeeka, lakini nguvu za Israeli ziko mu mikono ya Musa.
And that's why Moses, he was old because he was already aging. But then the strength of Israel, they are in the hands of Moses.
Musa sana jiangalia, hana tena nguvu, lakini kule chini Yoshua biko wanapigana.
Now when he's looking at himself, he doesn't have strength anymore. But there in the field, Joshua, they are fighting.
Wakati huko Huri anakuya gundua kama sa Musa iko natia mikono yulu,
And then Huri, he has come to discover that every time Moses lays hand up, Israel is winning the battle.
Israeli inashinda vita, lakini sana shusha banashindwa vita.
But then when Moses put his hand down, they fail.
Mungu akutilie watu bataya kusoma benye bataona so naanza kuwa mvivu, bakwambie simama tena.
May God put us in around you, people will read. When you are weak, to tell you stand again.
Mungu akupatie watu benye ukifanya kosa batakwambia.
May God give you people that when you are doing a mistake, they will tell you.
Hii mwaka hauhitaji tu batakwambia vya mzuri, uko na pesa batakukorishe pia, bakwambia hapana hiki, tembea hivi.
This year, you don't need people who only tell you good things. You also need people who will correct you and to tell you not this, you walk like this.
You need those people.
Uko na besoin yabo.
Biblia inasema wakaangalia kwa mbali,
And then the Bible said that they look around. They said no.
bakasema no, tuchunge tena tuone.
They said, uh-uh. Let's wait and see.
Musa mikono ikashuka, Israeli ilipigiwa watu wakauawa.
Moses' hand were down. Israel was beaten and they were killed.
Bakasema no, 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 Hapa binaharibika.
And they said no. Now things are getting worse.
Bakaambiana no, na si hatutaweza hivi.
And they said to each other, we also cannot be able to raise our hand.
Nini hatutafanya?
What are we going to do?
Tumuikalishe kwanza mzuri.
Let Moses sit down properly.
Biblia inasema bakamuikalisha Musa mzuri.
And the Bible said that Moses sat down.
Umwe akaingia kushoto, mwingine akaingia kuume.
And one was on his right, and the other one was on his left.
Bakaleta mawe pia, bakaikala chini, bakampandisha mikono mpaka Israeli ikashinda vita.
They brought stones. They also sat down. And they raised the hand of Moses until Israel won the battle.
Ni sababu ya huyu ambaye walikubali kushikamana naye kusudi washinde vita.
It because of people accepted to connect with Moses until they win the battle.
Pana watu unahitaji, haiko kila mtu ndio mubaya.
There are people that you need. Not everyone is evil.
Huko mtu ni mbaya ukimuona, lakini resulta ile ubaya yake
There is someone who is bad when you look at him. But the result of his evil heart is that why you succeeded.
ndio maana uliendeleaka. Huko mtu mmoja kutana naye
There are certain people when you meet,
anakuambia maneno magumu,
they tell you very strong things and you feel in you that this one is my enemy.
wewe unasikia huyu mtu ni adui wa maisha yangu. Mekumbe ukiangalia bien, iko na kutia ndio pression moya hivi.
But when you look at very well, is pushing you.
Hello.
Hello?
Pero moya.
You know, I had a pastor.
Hiyo wakati mimi namchukia.
And the time came, I hated him.
Juu ya nini?
Why?
Ajikoncentre, unaomba.
Because when you pray so much, you come and you lead the praise.
Unakiwa unafanyisha louange. Unachoka.
You are tired when you are finished.
Anakuita mobiro.
And he called you in the choir, in the office.
Eze.
Ezekiel, Ezekiel, what kind of childish things that you did?
Parce que eze. Mtoto gani unatufanyizia? Papa anakuwa mlozi, anakuwa nani?
You're like, this guy, is he a witch or what?
Anasifurahi.
And I am going back home annoyed.
Dimanche tena yafaa nifanyishe louange.
Now, on Sunday again, I have to lead again.
Pika jeûne ya 2 jours.
We are fasting 2 days.
Omba, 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 omba.
You pray, you pray, you pray.
Mpaka Mungu ananitumia na manyimbo za kuimbisha.
Until God is even sending me songs to lead.
So naziimbisha mukanisa.
When you are worshiping with those songs, you yourself, you know, today, he won't say anything.
We peke muona jambia leo ule papa hatasema. Unaangalia movement ya kanisa.
No, you look at the move in the service.
Sasa ibada nikutane mbiro.
And by the time the service ends, he say, come in the office.
We uko utasikia mpasi gani?
When will you understand?
Kaka adui yangu
And I told myself that my enemy is this pastor.
ni upa. Siku mwasa maisha louange.
And one day, we are praising,
Kuna gisi ba intercesseur biko banakamata batu.
where I was seeing like intercessors are carrying people.
Bana babeba biko atoka mapepo.
They are carrying people. The demons are leaving them.
Sasa tunamaliza ibada.
And by the time we finished the service, now he called me again.
Mzee ananibula tena mbiro. Ambia eze.
And he told me, Ezekiel,
Leo itakuwa yako ya kwanza kupanda kwa ile madhabahu kufanyisha louange.
this is your last day you are going on the pulpit to lead.
Naambia papa nilifanya wewe haukuona.
So what did you do? Didn't you see what you did?
Mpaka nikakuwa namkimbia sana.
Until I started running away from him.
Nakumbuka siku mwana aniita kwake.
And I remember one day he called me.
Kuya kwangu.
He said, come home.
Mbio sana mimi nataka.
Quickly, I'm about to leave.
Mimi nafika kwa vie.
I reached at his place.
Tena vie kwa kula makuku pale kumeza.
He's eating chicken.
Na vie aniita hata kumeza.
And he does not even call me to eat.
Anamaliza kula.
By the time he finished to eat, now after eating, he said, hey, you are there.
Après kumaliza kula anaambia uko pale. Na tuko hivi tuko naona.
Yet he's looking at me like that.
Kisha ananiambia tu tuombe basi Mungu kisha wende.
And then he tells me, he said, pray for us and then you go.
Upapani.
I said, this man is a witch.
Siku sasa mimi nataka Kongo.
Now, one day I was about to leave in Congo.
Yo ananiita.
Now he called me.
Anambia mtoto wangu.
He said, my son, I know you hate me, but I was telling you so
Mimi naiona nichukia sana. Nilikuwa nakwambia vile juu usizani yake kuko sikushafa vya dire.
for you to never think that you have done anything great.
Vile vyote vya unafanyaka vinanigusa kuroho.
Whatever you do, they always touch me.
Na mimi naona courage zako.
And I see your courage.
Meafa nikwambie vile juu utumike tena sana.
But I have to tell you like that for you to walk.
Biblia inasema Eli wakati anaanza zeeka, Mungu anaita Samuel.
Now, the Bible says that Eli, when he started growing old, God is calling Samuel.
Samuel analamuka mbusingi.
Now, Samuel woke up from his sleep.
Samuel hayajui Mungu anaongeaje.
Samuel does not know how God speaks.
Hajui sauti ya Mungu.
He doesn't know the voice of God.
Lakini kuko mtu karibu yake mwenye anajua sauti ya Mungu, anajua Mungu akikuita banajibiaka.
But there is someone next to him that knows the voice of God. That knows when God called you, how do you answer?
Ndio maana nilianza kuambia kuko watu beusikimbie hata biko dire kwako, hando hapo tu muhali ya mzuri.
And that's why I started telling you, there are certain people you shouldn't run away from. No matter how hard they are. Just handle them in the proper way.
Biblia inasema wakati Yenye anamwita Samuel anaenda kuchumba ya Eli,
The Bible says, That when he called him, Samuel went in the bedroom of Eli.
anaambia Bwana, mimi hapa uko naniita.
He said, Father, I'm here. You are calling me.
Anaambia hapana, ende lala.
He said, no, I'm not calling you. You go and sleep.
Saa nenda mpaka mara ya tatu, mara ya nne, Eli anaelewa muhekima, anaelewa
And when you want to sleep, until at the third time, at the fourth, now Eli understood in his wisdom. I don't know, this one,
Mungu anataka ni separate.
God is about to separate me.
Anaambia ukisikia ile sauti
He said, if you hear the voice again, you answer.
itika. Ni kusema usikie niuliza tena.
In other words, don't come to me again.
Itika ile ya pili.
You answer the call.
Kisha mwambie hivi, mtumishi wako niko hapa, Ongea.
And then you tell your servant, I'm here. Speak.
Tanke hauyaitika apel,
As long as you don't accept the call,
Mungu hata kuambia juu ya nini anakuita.
God will not tell you why he's calling you.
Pengine vinaweza kuwa ni katika mazito, me yakubali njo utaelewa maana ya ile apel.
Other people, other things can be heavy.
Ikubali kwanza ile apel, njo utaelewa maana ya ile apel.
First answer the call, then you'll understand the meaning. Then you'll understand the meaning of the call.
Wakati tu aliitika, hapo ndipo Mungu akamwambia Samuel, nimekuchagua na kupitia we mimi nataonesha siri zote.
Now, when he answered the call, directly God spoke to him and said, Samuel, I've chosen you. And through you, I'm about to reveal all secrets.
Jo siku Samuel alijua kama atakuwa grand prophet.
This is when Samuel understood that you become a great prophet.
Ni sababu gani?
It's why?
Alikubali.
Because he answered the call.
Usikatale wito.
Don't deny the call.
Hii mwaka, mwaka ya kujaribu.
This year is the year of trying.
Hata utashindwa, ulipima.
Even if you fail, but at least you tried.
Probleme yeko très sérieux maisha ni kushindwa bila kujaribu.
The problem which is very serious in life, it is failing without trying.
Ukishindwa unapata experience.
When you fail, you're having an experience.
Kila kuomba haiko kuomba.
Every time you lose is not losing.
Unaweza omba biashara, lakini unapata experience ya pili.
You can lose in business, but you have an experience in the next time.
Kesho hautaomba tena.
Tomorrow you will not fail again.
Juu hii ya leo ilikuwa leson ya ilikufunza namna gani ya kufanya saving, namna kuweka kusudi kesho kuwa mtu mkubwa.
Because today was just a lesson. And it has taught you how to save, how to save, so that tomorrow you become a great person.
Biblia inasema,
And then the Bible says,
naona mtu mmoja, Biblia inamuita Saul.
we are seeing someone, his name is Saul.
Saul amjua shibote Paul,
We all know Saul has Paul.
mwenye aliandika vitabu ya mingi,
He wrote many books in the Bible.
ile maepîtres zote
All these epistles,
zake, ile malettres zote zake.
they belong to him. All these letters, they belong to him.
Je, mnajua kazi yake ilikuwa nini?
Now, do you know what was his job?
Tesa Wakristo.
Is to kill Christians.
Lakini alipokutanana na Mungu,
But when he met God,
Mungu alipomkuta njiani,
when God met him on the way, And God changed him.
Mungu akambadilisha. Alipoitika appel ya Mungu, akasema niko hapa, unapenda nifanye nini?
When he accepted the call of God, he said, Lord, I'm here. What do you want me to do?
Mungu akamwambia,
And God told him, it's enough.
umenitesa ya kutosha,
You have made me suffer for long.
nimeteswa sana juu yako.
I've suffered enough for you.
Akamuuliza Bwana, siku gani nimekutesa?
And then he said, Lord, since when I'm making you suffer?
Unapowatesa watu wangu,
And then he said, when you are killing my people, it's you you are making to suffer.
ni mie ndio unatesa. Hakujua naye kama kesho
He never knew that tomorrow
atakuwa mtu mkubwa.
He will also be a great person.
Mtu ambaye hakutembea na Yesu,
Someone who did not walk with God, someone who did not live with Jesus, but
hakuishi na Yesu, lakini anabeba vya grave kushinda ba Petro.
Is carrying a lot of things more than even Peter's.
Petro alikuwa rafiki wa Yesu.
Peter was the friend of Jesus.
Ba Yohana bote biko chini yake.
They, John, all of them are below him.
Juu ya nini?
Why?
Huko wito yaliitika na kaitumikia.
There is a call he answered And he worked on it.
Penye Petro balitembea na Yesu 33 ans
What Peter? They worked with Peter with Jesus 33 years,
with Jesus 33 years, lakini yeye akajifunza hiyo mu 3 jours.
But he learned it in 3 days.
Ambia mwenzako kutangulia iko njo kufika.
Now, tell your neighbor, coming Is not reaching the You can come before me, but I will do big things than you.
Unaweza nitangulia, lakini ndafaa vya maana. Kuko watu walikutangulia mwaka jana.
There are people who came before you but this year, say you will go ahead of them.
Hii mwaka sema nitapita. Hata ulikimbia mbele yangu sana, we nichunge tu hii mwaka, utaeleza historia yangu.
If you ran away, just wait for me this year. You will tell my story.
Kuko siku utakuwa unasema tuliingiana humu maombi, tuliomba na yeye, alikuwa kolege yangu, ndiyo, lakini leo iko mbali na we.
You said that this one we prayed with him. We prayed with him. He was my colleague. Yes, but today is far from you.
Kusudi muone utaandika audience, kusudi muone utangoya, kusudi muone utapata programme.
For you to see him, you have to status. For you to see him, you have to wait. See if you have a program.
Natangaza leo kila mweko na kazi, Bwana apandishe kazi yako, Bwana aongeze speed mvitu vyako, watu wakushangale, walikujua vibaya jana, leo washangale, Bwana ameongeza.
Claim everyone who has a job. May God raise your job. May God add speed in your things. May God take the best of you. People knew you. Hey, today they know you. They will be surprised to see God has expanded you. Amen.
Inawezekana, inawezekana,
It is possible. Yes, it is possible.
inawezekana.
Yes, it is possible.
Nani mwalikwambia kama ile ndio promotion yako